Ati alitumia simu yako.
Charlene.
Si yeye. Babe, huyu Arif. Hadi ukasema ushamnyoa nywele before it's too late. Ati ndio mtoto akizaliwa mkuwa tunafanana. Babe, after umenyoa nywele ulipeleka wapi?
Mimi nikikunyoa nywele nilienda nikazitupa.
Wapi?
In the toilet.
Babe, si hapo umesema umepeleka kwa mganga.
Mimi najua mganga. Mimi sijui mganga.
Babe, nani mlikuwa mnachat naye unasema umepeleka kwa mganga?
Mimi sijakupeleka kwa mganga.
Hey, babe, acha kunibeba ufara. Usinibebe ufara hapa.
Mimi sikubeba ufala.
Ati unataka mwende kwa mganga lini? Babe. Nywele zangu ulipeleka wapi?
Sina kwambia nywele nilitupa kwa choo. Nilikumaliza nikazitupa kwa choo.
Kwa shwadi mimbe uko nao ni yangu.
Yeah, si ni yako.
Ambapo hapo unasema mtoto atoke akifanana na mimi ukipeleka kwa mganga.
Mimi sijui mganga.
Babe, sielewi hapo na
Nikamwambia haiwezekani twende naye kwa mganga leo. Hii nywele naenda kulala naye kesho Friday itapeleka kwa mganga. So Nana akaniambia it's okay. Nikamwambia wewe ujipange, ikifika asubuhi nitakupigia, ma tutameet and then tutapeleka nywele. So nikachukua nywele, naye mimi masharti ya mganga ikakataa. Mganga alikuwa ameniambia nywele ifai kulala kwa nyumba. Mimi nika divert, nikapita direct. Peleka nywele, akanipa ile kidude chake, nikaweka nywele juu. Aka receive, akafanya mazingambo yake, nikamwambia, akaniambia nenda ukuje uchukue majibu the following day ambapo ilikuwa ni Friday. So after there nikarudi, mganga akaniambia nini ya hiyo nywele tumefanyia vitu zetu na tumeangalia tukaona mama ya kijana itabidi akufe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwani mwenye umeniambia unampigia simu akuje, kwani akuji?
Ma'am, amesema 45 minutes atakuwa hapa. Juu tuliongea na Ken jana. So anafaa kuwa hapa within 45 minutes atakuwa ashafika.
Na niulize, kwani huyo Ken, kwani anajua kwa kina nani? Kwani anajua hapa? Kwani anajua hapa?
Ma'am. Lakini ashaikuja hapa lakini kama mama kwangi.
Yaani ushaleta Ken kwenyu lakini sijai kuja kwenyu.
Na niulize, kwani mumenipangia?
Nana amekupangia sasa?
Hii kitu lazima ikuwe mmenipangia kwa sababu inawezaje kuwa huyo kijana ako area na mmenilete hapa? Kwani mmenilete hapa kitu mmepanga ama ni nini?
Mam, tumekuja kutafuta suluhisho na ndio maana nilipigia Ken jana usiku nikamwambia afike hapa aweze kuelezea mama Nana ni nini kina happen. Tuone kama tutapata solution, we kama utatolewa kwa list ama ni nini itafanyika.
Mpigie akuje haraka tujue hii maneno venye itaenda.
Tumemngoja sana. Tumemngoja tujue ni mimi nakufa ama ni huyu anakufa. Na mtatuambia mimi hata siwezi enda mbinguni juu yako.
Mimi sikufi.
Kwa sababu wewe ndio ulienda ukatoa hiyo maneno ya kwenda kusema ati utolewe kafara, ati unatutoa kafara upate pesa. Ulikuwa unataka Ulikuwa unatoa unaenda kwa waganga kufanya nani ambaye anaenda kwa waganga?
kwenda. Mimi sijatoka kafara ati mpate pesa.
Na nani alikuonyesha hiyo barabara?
Huyo Ken harakishe.
Huyo Ken ndio tunangojea. Atuongei sasa sababu Ken ndiye atatuambia ulienda ukamwambia aje. Ulienda kwa nini kwa waganga?
Ako almost kufika mam, so tutulie, akuja tuambie the way forward, nini tutafanya ama nini kita happen. Na tusipigane tafadhali.
Ken ndiye atamaliza hii maneno.
Hata ndio tunataka tumuone sana huyo.
Kwa sababu hiyo maneno anafanya sio.
Ken.
Ken unaniambia vizuri unamleta kama si yuko. Itakuwaje?
Ni weda. Is it bora?
Labda. Lakini nzina Ken hiyo.
Hata ndio huyo amefika.
Karibu.
Ingia Ken. Ama si Ken. Maybe ni mtu mwingine. So mam, huyu ndio Ken mwenye nilikuwa nakwambia. Unaona Nana vile amesmile kumuona.
Na anajua tu
mmenitia nini?
Nilipigia simu nifika hapa. Mumeagree aje? Negotiation yetu ya mwisho ilikuwa nataka do. Mmemaliza aje?
Si uketi kwanza mam, usisongee nini, aketi hapa.
Keti, tunaketi aje na sijaona pesa iko?
Sisogee mtu. Mimi siwezi sogea mtu. Wewe, mimi siwezi sogea mtu kama huyu, mtu wa aina hiyo. Mtu anatupeleka kwa kukufa kafara.
Madam, nini inaendelea? Wamemaliza aje? Mimi nataka kuwa naondoka sasa.
Si ndio maana nilikuita tujaribu tuongee. Sasa unafika kama umeuliza tushapata suluhisho, keti usikie jameni.
Tuliongea last tena bado tunaongea. Sawa. Kama kuna pesa, kama hakuna pesa siwezi keti.
Songa na usonge.
Kama kuna pesa.
Kama kuna pesa.
Wewe uliona pesa wapi? Huu unafikia hii dunia saa hii kuna kitu.
So mam, huu ndio Ken mwenye nilikuwa nakwambia, mwenye wako uhusiano na mtoto wako na mwenye
Aha. Ndio.
baba mtoto ndio huyo hapa. So Ken, nimejaribu kuelezea mami ile kitu ulituambia na Nana hakuwa amemwambia actually, sisi ndio tumemwambia ile kitu imehappen. Juu Nana ashafika huku akadanganya mama amekuja kuvisit. But in reality yeye na John wako in good terms. So we are trying to figure out tutawasaidia aje.
Na sasa wewe kama wewe umewasaidia aje?
Mi nimewaleta tujaribu kutafuta suluhisho kama pesa itapatikana ama ni nini kitafanyika.
Aha. So unajua wewe ndio ungefaa uwasaidie sababu toka mwanzo nimekuona hapa lakini sijai kuuliza una deal na nini juu wewe ni sister yake Nana ama ni sister yake John ama wewe ni nani? Sababu venye mimi nimekuwa na wewe sijakuuliza kwa hata maswali kwanza before tuendelee.
Mi si sister ya mtu hapa, mi nafanya na media na ndio maana tuna record na tuliweza kupatana na Nana nikifanya loyalty test kwa barabara yeye na bwanake, na hapo ndo nilikujulia. Na since kila kitu iko kwa social media ndio maana tunakurecord na ndio maana niko hapa. Tutafuta tujue kama ndoa itasimama, hiyo ndio kitu muhimu.
Huyu akunacha na ndoa isimame sana.
Ndoa iliisha kitambo.
Ndoa iliisha aje? Ilifika tuliachana tukiagree mambo na pesa na wafu. Wafu wamejipanga kufa.
Nani akufe?
Na nakufa.
Nani akufe?
Mimi niliacha
Hakuna huyu akufe mama yake.
Mimi siwezi kufa.
Mimi siwezi.
Nakufa nini? Nikufa sababu ya huyu msichana. Siwezi kufa. Hao watatafuta tu mahali watatoa hizo.
Utakufa kwa sababu yeye
hii
Siwezi kufa, sikufi saa hii.
ndiye alienda kwa mganga. Basi mtoe pesa ama mmoja wenu akufe.
Mpaka Mungu wangu akuje. Siwezi. Sitoi pesa.
mkimaliza kuargue mniambie.
Sitoi pesa mimi.
Sio kuagi, ni maneno na eti msichana wake ndiye alienda kwa mganga. Kwa hivyo mimi sikufi. Mimi sikufi na kijana wangu akufi.
Yeye akienda kwa mganga hakuwa anajua uko na pesa ya kupatia mganga.
Yeye
Unajua mama hujui.
Hukujua.
Solution ilikuwa hivi ni ule tuambia.
Alikwambia
Solution ilikuwa
uue watu.
uwe wapi?
mama kijana na utakufa, si wewe.
Mimi sikufi.
So mama yangu akufe yako abaki akiwa uhai, si
Nani?
Juu sasa
ndio?
Mama ya John akufe.
unajua wewe kwanza unatukosanisha na huyo mama kwa sababu unampelekaje kwa yani Nana wallahi hiyo
Mbona hukupeleka mama yako unanipeleka mimi? Sasa mimi nitajitoa
Si mimi nilikupeleka. Hebu nani Ken waeleze.
So mngengoja mnisikize. Kwa sababu hata nikielezea last mamake Nana hakukua. So mtaargue, mtapata suluhisho na hiyo itatusaidia. Kile tumekuja hapa ni to discuss 1 2 3 tuone vile tutasaidiana. Pole mama Nana, mimi nimekujua leo na venye kufika hapa nimekuona, hata ni sikujua nitakupata, but niliambiwa naenda kwa kina Nana. So Nana tulianza naye, tulikuwa friends, marafiki. Kwa marafiki hatukuwa ile marafiki ya relationship, tulikuwa marafiki as a best friends, yani tu rafiki sasa poa. So ikafika mahali Nana akawa na ile situation ya anaona ni kama ndoa yake at least hajafurahia, anaona akasema rika zake zinabeba watoto. Alianza tu kama mzaa, nikamwambia hiyo ni majaliwa ya Mungu. Lakini ifika mahali Nana akaniambia tumetembea kwa madaktari, tumekunywa madawa, tumeenda wapi, lakini hatupati mtoto. So nataka kujaribu ni kama ni mimi niko na shida ama ni mume wangu. Nikamwambia the best way unaona hiyo suluhisho utafanyaje? Akaniambia yeye suluhisho, anaona suluhisho ni mimi. Kwanza nikashtuka, nikamuuliza suluhisho ni mimi, nitakutolea wapi dawa? Kwani mimi siku hizi nimekuwa muombaji? Lakini Nana akasema, akafika hapa akasema hapana. Suluhisho ni mimi na wewe ulale na mimi nipate mimba. So hapo nikamwambia itawezekana kwa sababu mimi tumekuwa na wewe marafiki na tena mimi niko na familia. So hapo nikatoka Nikamwambia utanipa muda nikafikiria. Nikishafikiria nitakupigia simu. Akaniambia unaenda kufikiria nini na hii ni kitu ya tunamaliza tu one touch, tunamaliza tuone. So mimi hapo nikamwambia Nana ita make, sababu mimi huwa siendi kurush vitu. So mimi nikampigia, nikaenda nikamwambia acha nikafikiria, nikishamaliza kufikiria nitakupigia. So ikafika usiku wakati nilikuwa nimeketi, nikampigia simu nikamwambia ile swala lako tunaweza itimiza kesho, na mume wako akijua unaona italeta picha gani? Akaniambia after there wewe niachie, ikifaulu tutajua what next. Kweli tuliweza kumake fun, akapata mimba na almost mimba iko na 2 months, but yeye tumekaa naye kwa best friends ya around 6 to 7 months. So hapo ndio alipatia mimba ya 2 months. So after there nikapata issue na akakuja kuniambia kile tulifanya ilimake, so already niko na mimba. Nikamwambia wow, congratulations. Akaniambia sasa yenye imebaki ni moja, nataka huyu mtoto afanane bwana yangu ambaye ndio huyu hapa. Mimi nikamwambia sasa hapo unaniweka kwa temptation, but after there nikamwambia nipe tena muda nikafikirie nitafanyaje. So after hapo mimi nakuwa na mtaalamu wangu ambaye ni mganga, nikaenda kwa mganga, nikaongea na mganga. Mganga akaniambia, kaelezea mganga ya the whole story. Mganga akaniambia so wewe utafanya aje? Nikamwambia so mimi sina la kufanya, huyo ni mke wa mtu. Mganga akaniambia, akafanya mazingaumbo yake, akaniambia tunahitaji nywele ya sehemu ya siri ya mume wake. Nikamwambia uko sure tukipata hiyo nywele kila kitu kitakuwa sawa? Akaniambia kila kitu kitakuwa sawa. So after there nikaenda nika call Nana, nikamwambia Nana, kenye tunataka ni nywele. Tukipata nywele za sehemu ya siri ya bwana yako, ile swala lako litakuwa sawa. After there Nana akasema hakuna kitu kingine itamfanyikia. Nikamwambia hapana, mimi nataka tu nywele. Nywele nikipata tutapelekea mganga tukiwa na wewe. Alafu tukishafikishia mganga, mganga atajua nini atafanyia nywele. Nana akasema nywele ya sehemu ya siri ya bwana yangu iko ni rahisi mimi kupata, jua tunanyoana. So hiyo isikupe stress. Mimi nikasema it's okay. Mimi nikaenda, yeye akamnyoa nywele usiku akaniletea the following day ambayo ilikuwa ni Thursday. So hiyo Thursday Nana akaniambia nywele ndio hizi nishazipata. So kile tutafanya ni wewe twende kwa mganga. Nikamwambia haiwezekani twende na wewe kwa mganga leo. Hii nywele naenda kulala naye kesho Friday tutapeleka kwa mganga. So Nana akaniambia it's okay. Nikamwambia wewe ujipange, ikifika asubuhi nitakupigia, ma tutameet and then tutapeleka nywele. So nikachukua nywele, naye mimi masharti ya mganga ikakataa. Mganga alikuwa ameniambia nywele ifai kulala kwa nyumba. Mimi nika divert, nikapita direct. Peleka nywele, akanipa ile kidude chake, nikaweka nywele juu. Aka receive, akafanya mazingaombwe yake, nikamwambia, akaniambia nenda ukuje uchukue majibu the following day ambapo ilikuwa ni Friday. So after there nikarudi, mganga akaniambia nini ya hiyo nywele tumefanyia vitu zetu na tumeangalia tukaona mama ya kijana itabidi akufe ndio mtoto abaki kwa sura ya kijana yake. So mimi nikamuuliza, kajaribu kweli kudiscuss naye.
Ati umesema mama mgani?
Akaniuliza swali, mama ya kijana itabidi amekufa ndio mtoto abaki sura yake.
Wa.
So mimi nikauliza swali, hakuna ile njia tunaweza fanya? Mganga akaniambia huyu mtoto una haja naye? Nikamwambia mimi sina haja na mtoto, mimi nina familia na nina mtoto na hata Nana anajua. So Nana ndiye ana haja na mtoto. So yeye ndio labda akuja hapa asema, akasema hapa sihitaji mtu. Hapa nimekuita wewe kupatia majibu, so upeleke wewe msichana mwambie, so ndiye akubaliane na swala jinsi ilivyo, itabidi mama ya kijana akufe, mtoto afanane bwana yake. Hapo sasa nikapelekea Nana majibu, Nana akawa different sasa, aka change. So after there tulikuja tuka mama ya kijana alinitafuta tena tukaongea. Kijana akaleta vurugu, mimi nikawaangalia tu sababu unajua sasa obvious unajua hawezi nipiga. Hata wakijaribu aje hawezi nifikia sababu mimi venye nakaa hawana nguvu yenye mimi niko nayo. Mimi nikisimama hawa sidhani kama wataniweza.
So kumaanisha nini?
So mimi mama yako itabidi amekufa. So tulifika kwa swala ya pesa.
Walikuja, nikaenda nikaongea na mtaalamu wangu, communicate with my mtaalam na nikamwambia tufanye hivi, tutafutane, nitafutie suluhisho, sababu mama na kijana alilia sana. Akaniambia nionee huruma, hata ili uchukue mzee wangu. Nikamwambia hata mzee wako hatuhitaji, picha inaonyesha ni wewe. So after there ndio mganga mtaalamu wangu akaniambia mama atatafuta shilingi 500,000 ambayo ni 500,000. So nikamwambia penye jinsi naona yule mama anakaa hawezi kuwa na hizo pesa. So after there nikaleta hiyo jibu, akaniambia hiyo ndio, bila hiyo pesa itabidi mama alale. Lakini nilipokuja kuongea na hao nikamwambia na hata mkitoa hiyo pesa labda mama ya Nana tena alale. So lazima kwa kina Nana kutoke pesa na huku kutoke pesa ambayo ni 500,000. Ndio hiyo swala nilimalize. Na kenye kimenileta hapa nafikiri ni pesa. Sidhani kama kuna any negotiation. Madam, kuna any negotiation?
Mama Nana, umesikia sasa ile kitu iko? Mama John akitoa hiyo 500,000, kifo inafaa kuja side yako. Na msichana wako asha agree hivyo.
Ana agree anitoe.
We, mimi niliagree aje?
Huyu akitolewa, huyu
Sorora.
Hizi za
alikubali mama nani atolewe
Hizo mangana
mimi sikuwa agree kitu
kafara.
hiyo maneno yako tafuta jirani.
kama hiyo. Unajua huyu msichana anadanganya. Mimi niliagree kitu.
Mzee na kukoba na unakuja kutuzo mka mnyai wawe nini ati unaenda unanitoa kafara.
Ai.
Aje. Kwani bwana kuigiza mangana kuligenegara?
Oi.
Wewe unajuaje hiyo maneno?
Ai.
Kwa sababu huwezi kaa kwa ndoa yako tulia, juu huyu kijana namuona ako sawa. Wewe uliambiwaje kwa nini ati azalishi? Mbona unaenda kubeba manini zako ati unapeleka kwa nini? Mimi usinitoe kafara. Ukinitoa kafara wewe ndio utakuwa wa kwanza kutangulia, mimi nikufuate. Kwa sababu ukai kama msichana mwenye anaendanga kanisa. Wewe nilikulelea kwa kanisa lakini unakaa kama wewe ni mtoto wa mganga. Wewe na huyo mganga mlikuwa mnaambiana nini ndio ati unaambiwa Ken akupeleke kwa mganga? Uliona nini kwa Ken yenye hukuona kwa huyo mwingine? Kwa nini?
Sasa shida ni mwanaume hapa hakukuwa, mwanaume hakuwa na ile uwezo wa kupeana nini.
Uliona nini?
So mwanaume nilikuwa namsaidia. Sababu huyu mwanaume alikuwa ameweka msichana mke wake kwa at least mke wake alikuwa ana feel kama ako kwa ndoa.
Nasaidia nani?
So huyu mwanaume ako na shida ya, yaani naweza sema ni ndume suruali. Sasa ndio maana nilikuwa
Ati umeniita nini?
Ati?
si ndume suruali sababu kama
Lakini hakuwahi pimwa, mbona unasema?
Sasa
Love that you show me, I cannot take it for granted.